Tuko na KG the DJ. Eh? Na nani Tracer.
DJ Treza, njoo bwana Treza.
Tracer, mzungumza hapo. Mic nimewasha.
Yeah.
Ye baba.
Si huyo.
Ah, bado anatupata.
Tracer wewe bana. Bana, weekend imekuja na tuko na ma DJ wawili hapa.
Naam.
Kuna show zozote mnapiga leo?
Hapana, kwa mimi leo nipo, show yangu kubwa ilikuwa ni Throne kama kawaida, Throne Party.
Uko hatari, umekiwasha vibaya sana Throne Party.
Yeah.
Taarifa zako tunazo.
Tunakuona bana. Unakiwasha kinoma sana.
Ndio.
Ma DJ siku hizi mnapata heshima sana, na juzi tulikuwa na Master J akawalaumu sana nyinyi kutuchezesha nyimbo ambazo hatutakiwi kucheza.
Yep.
Nilimsikia pia. Yeah, nilikuwa nafuatia, ilikuwa kasri pia, nilikuwa nyumbani. Napenda kufuatia kasi mida kama hiyo. Kwa hiyo nilimsikia kila alichokiongea. Yeah.
Lakini maisha yenu yamebadilika sana ma DJ siku hizi, mnapanda ndege, mnakwenda nchi za nchi, sio?
Yeah, ni kweli hapa tunavyoongea penyewe jitu yupo kwenye ndege anaenda zake Dubai.
Bana.
Diomi.
Hatari,
Yeah.
Lubenga.
anakiwasha dunia nzima.
Ndio.
Imebadilika sana hii fani ya DJ. Zamani ilikuwa inaonekana wahuni wahuni tu wana nani. Wewe ulipokuwa unaingia kwenye DJ uliambiwaje nyumbani?
Ni kweli 100% ilikuwa ni uhuni kwamba unapoteza muda. Ni kazi ambayo haitokupeleka popote, haitokupa chochote. Tofauti na ilivyokuja kubadilisha maisha yangu na kuwa kazi tayari, yani tayari nimeajiriwa na UDJ mimi. Yeah.
Ulijua kuwa utakuwa DJ?
Mimi nilijua kwa sababu toka utotoni mimi nilikuwa mtundu sana kuharibu redio, kutafuta mziki ni nini, yani hicho kitu kimeanza toka utotoni.
Hatari kubwa.
Yeah.
Razor Sharp Razor. Wewe ilikuwaje ukawa DJ?
Si, ni story ndefu sana.
Ongea kwa kifupi.
Yaani nakumbuka wakati naanza, yaani ilikuwa ni changamoto ambayo ilifika wakati familia ikawa hainielewi kabisa. Na kwa familia ilikuwa imeshauri kwamba unaonaje tusikutafutie labda chuo tofauti na mziki usome vitu vingine. Lakini mimi binafsi niliamini DJ ndo sehemu yangu na ndo talenti yangu, nikapambana hivyo.
Nani alikuvutia uwe DJ?
Na wapo wengi sana,
Watatu.
Taja watatu.
akiwemo DJ Diomi, ya DJ Zero.
Okay.
Ni watu ambao nilikuwa nawafuatilia sana, na ilikuwa ikifika wakati labda show za Fiesta nini, nilikuwa nafuatilia sana hivyo vitu.
Da.
Na moja ya watu ambao walikuwa wananifanya naenda nawafuatilia nilikuwepo DJ Diomi, nilikuwa nafuatilia sana.
KG wewe?
Mimi walionivutia nisiwe mwongo. Unajua msema kweli mpenzi wa Mungu bwana, mimi kipindi ninaanza ilikuwa 2000 kama na 11 hivi. Kipindi hiko kiukweli kwa Tanzania, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kuangalia kuwa kwa hapa hapa Bongo nani anafanya vizuri, ila nilikuwa nafuatilia sana vitu vya nje. Sehemu kama Uganda kipindi hicho, kama unakumbuka, ndo alikuwa watu wa moto kwa ukanda wetu. Kwa Uganda alikuwepo jamaa anaitwa DJ Shiru, kina Pinye wa Kenya wale, hao ndo watu nimewafuatilia sana.
Ah.
Yeah.
DJ na akafika naye.
Ah, yeah. Na, njoo, salimie bana na.
Na unaenda wapi sasa?
Na tumekumisi kasri.
Fungieni, njoo.
Njoo tusalimie.
DJ na. Come on.
Anajificha.
Njoo kae hapa. Ah, leo kuna DJ convention.
Na njoo tusalimie na kabla hujaondoka.
Kaa hapa wanangu.
Kaa hapa katikati hapa.
Una?
Tunaomba dakika mbili tu.
Dakika mbili alafu unaenda
Mbili.
Kaa, njoo tusalimie bwana.
kuwasalimia huko nje.
Mpaka dakika hii na ndio the only female DJ.
Kuna nini kwani?
Sisi tunazungumza tu maisha yetu ya DJ.
Hata sikai kwanza. Au lazima nikae. Guys, I have to go.
Tunataka
Na anaongea Kiingereza.
Ijumaa leo.
Guys, yeah, tumeitwa guys.
Na unaenda kupiga mahali sio? Leo kuna shangwe unaliwasha somewhere.
Yeah, lakini kuna sehemu inabidi nifike mapema sana kabla sijaenda huko kwingine.
Okay.
Yeah.
Leo unakiwasha wapi sasa?
Huko maeneo ya Mbezi Beach.
Mwenyewe Mbezi Beach bana. Tulikuwa tunauliza ma DJ wetu hapa kitu gani kiliwavutia, nani aliwavutia kuwa ma DJ?
Yeah.
Tungependa kujua na wewe nani hasa alikuinspire kwa DJ.
Okay. Wa kike? Wa kiume?
Yoyote.
Yoyote tu.
Yeyote.
At least watatu.
Well,
Yeah, yani mtu aliyekufanya mpaka
At least ili balance.
We kuwa free, unataka nani alikuinspire?
aliyenifanya nadhani labda nijibu kwa walio ni ambao walikuwa wananivutia, lakini maybe hawakunifanya ni hiyo ni story ya siku nyingine.
Yeah, alikuwa. Ndio.
Lakini kwa leo watu walionifanya, nilikuwa napenda sana DJ Senorita, of course lazima nimwanze hapo mbele.
Then nikawa navutiwa na Yomi. Yeah, Dea.
Ndio maana kuna mitindo fulani ya señorita señorita unaye kwa mbali, sio?
Yeah, labda anani-inspire. Ni DJ kwa upande wetu wa kike ambaye amekuwa amepanda mbele, amepata mafanikio yanaonekana. So nadhani anatuinspire watu wengi.
Na ma DJ wa kike pengine ni kitu kigeni sana kwa Tanzania. Ulipata matatizo yote nyumbani au hata ukienda kupiga watu wanasema hatutaki kuchezewa na DJ wa kike?
Hapana, kuchezewa na DJ wa kike hapana. Lakini kulikuwa kuna challenge nyingine. Sasa zilikuwa ni nyingi, zipo ambazo ziliniface kama mwanamke na kama DJ kiujumla, ambazo nadhani hata wanaume pia zinawaface.
Za kama mwanamke, maanake sisi kiasi kikubwa utamaduni wetu tuna mfumo dume, yani tunaona kuna kazi ni za kiume tu.
Yeah, kutokana na kwamba hii kazi ninayoifanya imezungukwa na wanaume wengi na pia imeanzia kwa wanaume, so tangu wameanza imekuwa ni wanaume. Wakati naanza ilikuwa challenge kubwa sana kwangu mimi, tofauti na watu wengine wanavyodhania. Ilikuwa sio kutamaniwa na nini, ilikuwa ni watu hawaamini, na sasa sio audience DJ wenzangu wa kiume.
Aha.
Haikukupa shida wakati bado upo nyumbani na unatakiwa ukapige mziki usiku kuaga ili upate ruhusa, kwa sababu kazi nyingi za DJ ni usiku.
Kuaga kwa nani?
Nyumbani.
Sinyori. Bana.
Kuaga kwa nani?
Na.
Si nyumbani.
Wapi?
Si nyumbani kwenu, ili maana ulikuwa unaishi kwa wazazi wako
Hapana, sikuwa naishi kwa wazazi.
wakati unaanza kazi ya DJ.
Ya wakati naanza kazi ya DJ nilianza kusomea nikiwa chuo, so nilikuwa sipo around wazazi. Na hata nilipomaliza, yes, na hata nilipomaliza chuo nilianza kujitegemea, so sikupata hiyo adha ya kuomba ruhusa.
Ulianza kufanya DJ ukiwa chuo? Ndio hiyo time alikuwa anauliza unataka sasa umeshapata jibu, hamna mtu wa kuaga nyumbani.
Hakuna mtu akuaga nyumbani. Wala simu ya kupiga haipo.
Bana, asante sana bana.
Thank
Asante na.
Najua utawahi.
Tumekuibia muda wako.
yeah.
Asante sana. Lakini urudi bana, unajua wewe initially ulikuwa DJ wa Kasri.
Kasri nipo, hapa ni nyumbani.
Haupo.
Nipo.
Haupo. Una miezi ya.
Razor sharp razor.
Naam.
Eh?
Yupo.
Asanteni jamani.
Bwana, miongoni mwa kitu ambacho Salim ilikuwa tunatamani kukifahamu pia kwa ma DJ wetu, weekend ndo kama hii imefika, ni ngoma gani haswa ambazo ukienda leo kwenye viwanja vingi
Bana, enjoy weekend.
Okay.
zinapendelewa zaidi kusikilizwa na watu wako?
Asilimia kubwa sasa hivi tupo kwenye mziki wa biashara, ambao mziki wa biashara ni amapiano zaidi. Yaani sawa utapiga nyimbo tofauti tofauti, sijui kama mimi nikienda kwenye session yangu labda naenda kupiga sehemu fulani. Kwanza yani lazima mteja aondoke na kila alichokuwa anakifikiria. Labda bahati mbaya niwe tofauti kwa hiyo siku, lakini lazima nianze na nyimbo zetu za TBT. Maana ujue sio kila wimbo ni wa kucheza. Mapema lazima tuwapigie TBT fulani hivi laini ambayo itamfanya mteja akae pale kwa muda mrefu. Alafu baada ya mteja kuchangamka ndo tunampa hizo nyimbo za biashara sasa ambazo ndo piano zetu hizi.
Kama za kina Jaiva, wimbo wa Salim.
Hizo.
Unavyokwenda unakuwa umeshaandaa playlist yako, unasema nitacheza hizi hivi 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 hivi, au unakwenda jinsi
Una freestyle.
Freestyle.
Pale kwa upande wangu asilimia kubwa ni kufreestyle, kwa sababu hauwezi ukajua unaenda kukutana na mteja ana mawazo gani katoka nayo nyumbani au ana furaha vipi katoka nyumbani vipi. Kwa mi mara nyingi huwa na freestyle sana. Labda itokee show kubwa kama tuliopiga Ubaya Ubwela vile, ile lazima ujipange kutoka nyumbani ya kuwa nitafanya hivi hivi hivi.
Mnakuwa na script ile.
Lakini hizi sehemu zetu nyingi tunazofanya wengi tuna freestyle sana.
Ukipiga kwenye The Throne unakuwa una freestyle pia.
Yeah. Hapana, Flon tunajipanga kabisa.
Okay.
Kuwa yani tutaanza hivi, tutaanza hivi, tutamaliza hivi. Yani wimbo wa kwanza hadi wa mwisho unajulikana kabla ya kipindi.
Aha.
Yes.
Zamani kabla kazi ya DJ haijapewa thamani, ilikuwa tu unafundishwa tu na mtu, unatafuta ile unanunua mashine au unakodisha, Mambo yanaenda.
Ndio.
Lakini kadri miaka ilivyoenda tumeanza kuona UDJ sasa ni kazi by profession. Tunaona mtu anakwenda kabisa chuo, anasoma na anakuwa na vyeti vyake. Na maana kama unaajiri DJ una uwezo wa kumwajiri DJ certified. Si ndio?
Yeah. Ndio.
Hiyo inatengeneza fursa gani kwa vijana kuondoa ile kasumba ya huu ni hamna maisha huko?
Swali lako unaweza ukarudia kidogo?
No, not swali per se, nataka tu mchango wako. Unasema zamani DJ, mi napenda mziki na mshikaji Temi, mshikaji wake KG, naambia Temi napenda, ngoja nimwambie rafiki yangu akufundishe.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tulipata wale ma DJ wengi wa kufundishana.
Yeah.
Lakini kadri muda unavyoenda tumeona kuna vyuo sasa hivi unakwenda unasoma kabisa na unapata cheti.
Yeah.
Kuna mtu anakwambia mimi naajiri DJ certified, na mtu anakwambia mimi nalipwa kiasi hiki, ni DJ by profession.
Ndio. Ndio. Yeah.
Binafsi naona imeleta thamani kwenye swala zima la DJ. Kwa vijana wa sasa hivi, unawashauri tuendelee kufundishana kishikaji au tukasome?
Ndio. Yeah.
Kuna thamani kwenye kile cheti?
Thamani ipo na haipo pia. Ipo kwa sababu moja. Unajua mabosi kama mabosi wanatofautiana. Kuna bosi labda mimi au Temi anatamani kumwajiri DJ ambaye tayari ana uthibitisho wa kuwa mimi nimesoma. Lakini labda unakuta bosi mimi nataka kumwajiri DJ ambaye anajua, sio tu kasoma. Yaani nataka DJ mzuri hata kama hana cheti.
Kipaji sasa hapo.
Kipaji hicho.
Yaani hapo naongea kipaji sasa. Mfano mimi sijawahi kufundishwa DJ toka na anza issue ya DJ hadi nafikia hapa.
Eh bwana.
Hata siku moja.
Mwenyewe tu.
Yaani mimi mwenyewe kwa sababu kipindi nahitaji kufundishwa sikuwa na pesa ambayo naweza nikamlipa DJ mwenzangu anaweza akanifundisha. Yaani kipindi hiko mimi nilikuwa nalipwa mshahara 50,000 alafu yeye anataka nimlipe 300,000
Du.
Ndio.
ili anifundishe. Kwa hiyo sikuweza, na kwa kuwa sikuweza nashukuru sana mitandao ya kijamii. Niliingia YouTube nikaanza kuangalia kama una uhitaji wa kujua kitu hata usipofundishwa utakijua tu. Kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Na ndio nimesema katika maisha ya sasa mtu asiseme hajui kitu.
Inatoka ndani. Kweli.
Hapana.
Kwa hiyo DJ ni kipaji zaidi.
Kwa sababu
Yeah.
ni sanaa.
Ni sanaa.
Ni sanaa kabisa. Mimi nadhani wakati mimi nasoma zamani kabisa Arusha kule, kitu ambacho kili niumiza sana. Nilikuwa sijui, nilikuwa naanza kutoka, nikawa nimeenda club nikamwona DJ, nikaona unajua unapoingia club mara ya kwanza unaona yani yule jamaa ndo anachezesha kila kitu.
Mikono juu. Yeah.
Huwezi kuamini, nikakutana naye kesho yake. Mimi bado mwanafunzi, nikakutana naye mtaani, nikamwona, nikamwambia hey, DJ Mike. Akanifuata akaniambia una hela kidogo nipe nikanunue. Sikuamini honest kabisa.
Ulihisi kwamba huyu jamaa ana hela kabisa, ametoboa.
Ukimwona usiku alivyovaa, anavyozungumza, anavyoheshimiwa ndani ya club.
Yeah.
Alafu kesho yake nikakuta kumbe maisha yake sio mazuri kiasi hicho. Unajua yeye anafanya kazi, mimi nasoma, na yeye mimi inabidi ananiomba hela mimi akanunue chakula cha kwenda kupika nyumbani. Unajua sasa tumetoka huko.
Ndio.
Unajua, kwa hiyo ni safari ndefu sana, na ndio maana hata sasa hivi, hata kipindi hicho ukisema unataka kuwa DJ, hakuna mzazi, hakuna mtu atasema.
Yeah. Yeah.
Hawakatai.
Yep.
Alafu Salim, zamani ukienda hizi sehemu za starehe, hata kwenye matamasha, msanii ndio alikuwa anabeba. Lakini sasa hivi mimi na wewe tutoke hapa tutendeni pale, ni DJ yani.
DJ wanaenda sambamba na wasanii sasa hivi, na pengine
Yeah, kweli kabisa.
Nahisi
wanawazidi.
Yeah.
wakiendelea hivi ndani ya miaka 5, yani thamani ya DJ itakuwa kubwa.
Itakuwa zaidi pia ya msanii. Yeah.
Trezor, wewe ukiendaga kwenye performance inakuwaje? Unaandaa kabisa playlist yako, unacheza nao kutokana na mode yao ilivyo?
Mimi nikiwa naenda kwenye kazi kama ni hizi sehemu zetu labda klabu, kiukweli huwa naenda na freestyle. Kwa sababu unaweza ukajipanga kama alivyosema bro KG. Unaweza ukaenda ukakutana na kitu tofauti na kile ambacho umekipanga. Kwa hiyo tayari huwezi tu kupanda na kuanza kupiga kile ulichokipanga. Lazima kwanza uangalie audience wanataka kitu gani. Umeona? Baada ya kujifunza vitu kama hivyo, una uwezo mzuri wa kufanya kazi vile ambavyo wao wenyewe watafurahi.
Siku ya kwanza unakutana na DJ Diome, mtu ambaye alikuinspire au alikushurutisha kufanya hicho unachokifanya, ilikuwaje?
Siku ya kwanza nimekutana naye, niliongea naye. Nilimfuata, ilikuwa ni backstage, nadhani ilikuwa ni Iringa. Nikamfuata nikaongea naye.
Nikamwambia na mimi ni DJ.
Hapana, nilimfuata nikamwambia natamani kuwa kama yeye. Na anafanya kile ambacho yeye anakifanya, lakini so mkali, so yani ilikuwa bado sana. Ila kitu ambacho alinisia, aliniambia jitahidi kufuatilia, jitahidi kujifunza kadri unavyoweza hivyo. Kwa hiyo nilivyojifunza, Mwisho wa siku nikaa ni DJ ambaye tayari naweza kufanya, lakini sikuwa na vigezo ambavyo nilikuwa sizingatii yani. Nilikuwa DJ ambaye napiga tu.
Niseme
Kwa baada ya hapo nikaa nafuatilia sana mitandaoni. Nikaja kukutana na akademi moja ya ma DJ hiyo, ambayo kwenye hiyo academy KG naye alikuwemo, ni moja ya walimu hiyo academy.
Bwana teacher. Safi sana. Muda una nini? Sasa hivi kuna siku unakaa tu nyumbani na kusikiliza tu nyimbo ambazo hujawahi kuzisikia?
Yeah, nafanya sana hicho kitu na hicho kitu kimenifanya kuwa DJ tofauti sana. Yaani mimi kuna siku unaweza ukanisikiliza ukasikia wimbo ambao hautegemei kusikia kwa DJ mdogo, yani wa rika letu.
Ndo yale mambo huko club DJ anapiga nyimbo unaijua wewe, yani unacheza wewe. Watu hawakuelewi. Wanahisi labda umekolea vitu, kumbe ndo kitu.
Kumbe
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.